Salimu nyote katika jina la Yesu. Majina yangu ni Reverend Blessing. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na leo mtazamaji wangu, nataka tu niweze kushiriki nawe neno la Mungu. Ninajua kwamba Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, mlango wa 8 mstari wa 20 nasema, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kesho amka asubuhi na mapema umwendee Farao wakati anapokwenda mtoni, umwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, washe watu wangu waondoke ili wanitumikie. Kama ukikataa kuwasha waondoke, basi nitakuletea kundi la nzi, wewe na maofisa wako na watu wako. Wataingia kwenye nyumba zenu na nyumba zote za Misri zitajaa makundi ya nzi kadhalika na nchi yote. Lakini siku hiyo sehemu ya Gosheni watakaoishi watu wangu nitaingia humo, nzi hawatakuwapo, nzi hawatakuwapo katika Gosheni. Basi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka nikuambie, Mungu akaongea na Musa akamwambia, nenda uambie mtumishi, amuone, uambie Farao ni wakati, ni majira, ni wakati wa kuashiria wana wa Israeli mtumikie Bwana. Na akikataa kusikia vile ambavyo mimi Mwenyezi Mungu nimekutuma kama nabii. So Mungu akatuma mtumishi wa Mungu Musa aende akiwa nabii kwa Farao, na akamwambia aende ambie Farao ni wakati wa kuashiria wana wa Israeli wamtumikie Bwana. Najua masaa na majira imefika, wapendwa, mahali popote nitazama, ya kuashiriwa kwa kile vifungo ambaye vimekuwa vimetufunga. Maana unakuta Mungu lazima tukubali sisi kuashiriwa. Kuna mambo kadha wa kadha mpendwa ili kushika. Wengine hata waendagi kanisani, wengine wamefungwa, wengine hata wajui Mungu, wengine hata wamekuwa kikashifu watumishi wa Mungu, wengine wangekuwa wakipigana na Mungu, lakini nyakati na majira masaa imefika ya kuingia ili tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu, tuweze kuingia kwa Bwana. Tukiingia kwa Bwana, Mungu ataponya na taifa letu. Na maandiko yanasema ya kwamba akikataa kuashiria wana Israeli, mimi Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema nitaleta nzige, nitaleta nzi, nitaleta shura kwa nyumba yake, lakini katika mpaka mahali ambao anakaa, lakini mpaka, sikia, mpaka mahali Waisraeli wangu ama watoto wangu wanakaa, hapo ndipo nitawahifadhi. Kwa hivyo Mungu akatenga mahali panaitwa Gosheni ili alinde wana wa Israeli, ili hii maafa, hii mashida, hii matatizo ambayo imekuja, yale magonjwa ambayo ilikuwa ikuja, ili siwapate. Ninataka nikuambie mpendwa, hii wakati ambaye wewe unaomwamini Bwana, wewe ambaye hakika ndani ya roho yako unamwamini Bwana, wewe ambaye unamfahamu Mungu. Maandiko nasema ya kwamba wale wanamjua Mungu wao. Sasa ninaongea na mpendwa yule ambaye anamjua Mungu wake, mtu ambaye na hakika na Mungu wake. Unajua unaweza kuwa unasikia Mungu, kuna Mungu. Ni kweli watu wengi wanasikia kuna Mungu, lakini nataka niongee na yule mtu ambaye leo uko na hakika na unasema ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, ya kwamba nzige, magonjwa hii haitakupata, maana Mungu amekuandalia mahali. Na wewe ambaye mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, hujamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kumtazamia Bwana. Ukubali Bwana, ukubali Bwana. Ni wakati tumepatiwa wakati huu. Unajua Mungu akitaka kujitukuza kwa watu wake lazima afanye jambo ili watu wajue ni kuna Mungu. Maana tulikuwa tumefika wakati wa pendwa mpaka watu wakasema hakuna Mungu. Na mtazamaji wangu, watu walisema hakuna Mungu. Na ukiangalia ukweli ukweli, watu wamesema hakuna Mungu, lakini sasa hivi wanajua kuna Mungu. Mungu yuko pamoja nasi. Na nataka nikuambia kwamba hiyo magonjwa haitakupata katika jina la Yesu. Mungu abariki, atende mema.